Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la shahadatan tatma'inna alqulubi almu'min idha nataqaha. Ndugu zangu, leo tumekuja na dua mbili. Dua hizi mbili ni za muhimu sana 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 sana, kwa sababu kuna baadhi ya watu wana madeni, yaani deni limemkamata mpaka anatamani kama ahame nchi. Kuna mtu ana deni mpaka anatamani ahame ule mtaa anaoishi. Kuna mtu ana deni mpaka anatamani ile nyumba anayokaa kama ni ya kwake basi auze aende akaishi sehemu nyingine, kwa madeni jinsi gani alivyomkamata na jinsi alivyomwandama. Hali hii ndugu zangu ilitokea hata wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna mtu alikuwa na hali kama hizo, lakini Mtume akatoa solution kwamba nini afanye kwa mtu mwenye hali na mazingira kama haya. Na leo tunakwenda kuieleza hali gani, mazingira gani na nini kakifundisha Mtume mtu akiwa katika hali na mazingira kama haya. Ndugu zangu, achilia mbali madeni, kuna mtu leo anahangaika katika dunia hii, anafanya biashara, labda akaona nichukue samaki ya kukaanga niuze. Akichukua samaki ya kukaanga kuuza, maskini ya Mungu hafiki kokote. Anaamua mtu labda nikachukue nyanya, kitunguu, nazi, niweke kigenge changu hapa nyumbani, ni buzibuzi. Akiweka kigenge chake hakina muda mrefu kinakufa. Akiamua labda nikachukue flame sehemu niweke duka la vyakula, maskini ya Mungu, akiweka kiduka chake siku mbili kimekufa. Yani kila anachokifanya kwake yeye kimekufa. Inafikia hatua mtu anakaa anahuzunika kwamba je, nifanyeje? Hali ya maisha imekuwa ngumu, hali ni mbaya, afanye nini mtu huyu? Basi lipo solution lake ambazo amelieleza Mtume, na mtu akilifanya hili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuondoshea hali hiyo uliyokuwa nayo. Na hii ni mujarab, kwa sababu mimi mwenyewe binafsi kuna mtu alinifuata, alinipigia simu akiwa na hali na mazingira kama haya. Huyu bwana yuko maeneo ya Dodoma huko, Sheikh. Kapiga simu siku moja, analalamika, anasema anapiga simu mpaka analia. Sasa Sheikh, bwana mimi nina madeni, yani hapa nilipo mpaka natamani niondoke hapa Dodoma nikaishi nikakae Arusha kwa ndugu zangu, kwa sababu nina madeni, uwezo wa kulipa na madeni sasa hivi imefikia hatua uwezo wa kulipa madeni ile sina, na wenyewe imeniandama kweli kweli, mpaka nafikia hatua mahesabu yangu sasa niuze kibanda changu hiki, lakini nafikiria nikiuza nyumba yangu wanangu watalala wapi? Kwa hiyo imefikia hali kama hiyo. Kama sasa pana maelekezo kayafundisha Mtume Muhammad, pana dua kaifundisha Mtume Muhammad, kama utaisoma kilillahi, utaisoma kiikhlasi kwa dhati, basi Mwenyezi Mungu atakulipia wewe madeni yako hayo uliokuwa nayo. Na nikisema kukulipia sio kana kwamba labda yeye atashuka atakupa pesa wewe ukalipi, hapana. Zipo asbabu ambazo utafanyika, itafikia hatua utakwenda kulipa hayo madeni uliokuwa nayo. Kadhalika labda kama ni mfanyabiashara, kila unachokifanya kinakuwa kina mitihani. Umeshika hiki kinakuwa kishikiki, umeshika kile kinakuwa kishikiki. Wallahi lazim, kama utasoma dua hizi ambazo leo nakwenda kuzielekeza hapa, basi mambo yatakwenda katika hali mtakwenda katika hali ambayo kwamba ni nzuri na mwenyewe utafurahia katika hilo. Kwa hiyo nakuomba kamata peni sasa, kamata na karatasi yako, twende uandike dua hii. Wallahi lazim, ni muhimu, ni muhimu sana kuwa nayo hii. Ni muhimu sana kuwa nayo kwa sababu itakusaidia sana, kama sio leo, kesho. Inawezekana leo umeangalia video hii lakini hauna deni au mambo yako wewe sio mabaya, lakini pengine baadaye mambo yatakuwa ovyo. Usije ukahangaika, chukua hii nakupa ni silaha, ikamate ifanyie kazi. Inshallah Mwenyezi Mungu atakuondoshea yale ambayo ulikuwa nayo. Tunakwenda katika hii dua ambayo ni hadithi ya Abi Said al-Khudri, anasema dakhala Rasulullahi almasjida dhata yaumi. Anasimulia huyo Abi Said al-Khudri kwamba aliingia siku moja Bwana Mtume Muhammad msikitini, fa idha huwa birajuli, alipoingia basi akamuona mtu mle msikitini, yuqalu lahu Abu Umama, huyo mtu anaitwa Abu Umama. Abu Umama. Mtume akamshangaa akamuuliza, ya Abu Umama, ewe Abu Umama, mali raaka jalisa fil masjid, mbona fil khairi wakati salah? Akasema, mbona ninakuona umekaa msikitini katika muda ambao sio wakati wa swala, umekaa inakuwaje? Abu Umama Akasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, humumun wa duyunun, wallahi ladhimu, mimi nimekaa hapa msikitini sio kwa kupenda. Kwanza nina maisha magumu na hali mbaya na mawazo, mambo yamenisonga, lakini si hayo tu, kadhalika vile vile nina madeni. Mtume akamwambia, afala uallimuka kalaman, afala uallimuka kalimatin, je, wewe Abu Umama nikufundishe maneno? Idha qultahu adhhaba Allahu hammak, nikufundishe maneno ambayo haya ukiyasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipia wewe madeni yako, atakuondosha hiyo hali yako. Bala ya Rasulullah. Abu Umama akasema, kwa nini usinifundishe ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Mtume ndiyo akamfundisha Abu Umama dua hii tunayokwenda kuisoma hivi sasa. Ikamate, chukua karatasi, chukua peni, andike. Alimwambia sema, Allahumma inni a'udhu bika minal ajzi wal kasal wa a'udhu bika minal jubni wal bukhri wa a'udhu bika min ghalabati daini wa kahali rijal. Nairudia tena dua hiyo. Alimwambia sema, Allahumma inni a'udhu bika minal ajzi wal kasal wa a'udhu bika minal jubni wal bukhri wa a'udhu bika min ghalabati daini wa kahali rijali. Hii ndo dua aliyosoma Abu Umama, na Mtume alimwambia asome asubuhi na asome jioni, asome asubuhi na asome jioni. Alipoisoma dua hii, Mtume alipokutana naye tena msikitini Abu Umama alimkuta na furaha, anacheka, anaongea. Akamuuliza, kulikoni Abu Umama? Akasema, wallahi ya Rasulullah, baada ya kuisoma ile dua ulionielekeza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia nilipa madeni yangu, mambo yangu sasa hivi yako vizuri, nafanya ibada yangu alhamdulillah, niko raha mustarehe, baada ya kuisoma ile dua ambayo kaielekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu wewe ambaye unaangalia channel yetu hii, hii ni dua muhimu sana. Una dhiki, una mambo magumu, una madeni yamekusonga, ikamate hii dua ifanyie kazi. Na wallahi ukiisoma dua hii ndani ya siku tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajibu maombi yako, anajibu maombi yako. Allah kama una madeni, Allah atakulipia madeni yako. Unaweza ukajiuliza atayalipa vipi? Allah atakupa sababu ya wewe kuyalipa hayo madeni. Na hii ilitokea wakati wa Mtume na mtu aliyafanya haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamlipia madeni yake. Hiyo hadithi ya kwanza na dua ya kwanza. Tumalizie ya mwisho. Kuna bwana mmoja alimwendea Sayyidina Ali bin Abi Talib, na yeye akaenda kumlalamikia Sayyidina Ali bin Abi Talib, akamwambia, mimi bwana, kuna mtu nimeandikishana naye, nimekopa nikaandikishana naye, na masiku ya kulipa amefika, lakini mimi sina cha kumlipa yule bwana. Sayyidina Ali alipoambiwa vile, akamwambia yule bwana, je, nikufundishe neno ambalo mimi amenifundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Yule bwana akasema, nifundishe, kwa nini usinifundishe? Akamwambia, kama una hali kama hiyo na mazingira kama haya, basi kuna dua hii isome. Ukiisoma dua hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuondoshea hali hiyo, atakuondoshea dhiki hiyo, na inshallah kwa uwezo wake Allah mambo yatakuwa sawa sawa. Sikiliza maneno ambayo bwana kafundishwa na Sayyidina Ali bin Abi Talib, ambaye Sayyidina Ali naye kafundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alimwambia aseme huyu bwana, Allahumma ikfina bihalalika an haramika wa aghnina bifadlika amman siwaka. Narudia tena, alimwambia aseme huyu bwana maneno haya, Allahumma ikfina bihalalika an haramika wa aghnina bifadlika amman siwaka. Akasoma dua hii inshallah, baada ya siku tatu, baada ya siku tatu yule bwana alimfuata Sayyidina Ali na akamwambia, alhamdulillah kwa dua ulionifundisha ambayo wewe amekufundisha Mtume, Mwenyezi Mungu amejalia deni langu lile nimelilipa. Ndugu yangu mwenye deni, ndugu yangu ambaye unahangaika na dhiki ya maisha, hali zimekuwa ngumu, hebu chukua hizi dua mbili ambazo leo nimekupa, zisome hizi asubuhi, zisome hizi jioni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuondoshia dhiki Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipia madeni yako. Na haya ameyafanya Bwana Mtume kumfundisha mtu, na mtu akaondoshwa na ile hali ambayo kwamba aliyokuwa nayo. Insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.